So hivyo, si unajua tena mimi hapa mimi nasoma.
Wewe kusoma kitu gani bwana wewe? Kusoma amesoma mama yangu sasa hivi tu nyumbani sasa hivi si mjumbe si nani? Amesoma sana. Elimu zote kamaliza.
Mimi kakaangu mkali.
Kaka mkali wapi? Mimi kaka namuweza, kaka namuweza.
Mimi naogopa.
Angalia sasa kazi yenyewe ndio ile. Sasa kama anaanza kuoga mapema hii kweli. Mbona nitia hata mwenyewe uoga? Mimi kakako na mudu. Na anisumbui chochote mimi kakako.
Mimi namuogopa kakaangu. Kakaangu ni mkali sana. Alafu ukichukulia mimi nasoma.
Wewe mkali wapi? Mkali pilipili ndio utakuwa mkali yeye bwana. Alafu sasa ngoelekeze kitu kimoja. Kaka mimi na mudu. Sasa pitaka naona naye pale siku nimepishana babani pale nimemkuta akasimama akajisimamisha babani nimempisha pembeni na kuumiza. Kakaa pembeni. Atakuja ni mudu. Wewe kwa na mimi imeisha. So kaka yako so nani?
Yaani yule ni mkatili sana yani. Sijui kwa nini.
Sasa tulia sasa. Kakako.
Unafanya nini na mdogo wangu?
Kwa maji blaza.
Mama maji yuko mwanafunzi.
Maji ya kunywa blaza, mimi kwa napita blaza nimesema ngoja niombe maji blaza hapa.
Mambo hajaona tuje kumuomba hapa.
Mimi mgeni blaza, kwa maji na kukosa blaza.
Sio kwa mamaji, mdogo wangu sasa hivi ameshuka kimasomo. Alikuwa anaingia 10 bora, sasa hivi kashuka. Unadharau, unasababisha mdogo wangu afeli.
Blaza nisamee blaza, blaza. So hivyo blaza, blaza bana mingi blaza. Blaza nisamee blaza, blaza.
Simama hapo.
Blaza.
Simama.
Blaza mimi kwa napita ndo blaza.
Mdogo wangu siku hizi anafeli kimasomoni.
Blaza mimi blaza napita blaza.
Unaleta dharau. Ah, simama.
Blaza, panga blaza, blaza, panga blaza.
Tulia.
Ah, blaza mimi napita ndo blaza.
Unaleta dharau.
Blaza, blaza. Blaza nisamee blaza.
Usimama.
Blaza.
Unaleta dharau.
Blaza, blaza.
Tembea hapo. Wewe ola kongole tena hapa.
Alafu wewe umalaya tu mbwa wewe.
Alafu wewe mumalaya tu mbwa wewe.
Unatuangalia utujui.
Muone kwanza sura yake pomkaa juu juu kama blaki ya ndege.
Umalaya tu kuoga na bado hujasema mpaka useme na hilo tela bado picha kamili inakuja.
Acha umalaya wewe, sasa hivi mtu mzima kukaa chini kuoa upate na familia hapo ulipo.
Inawahusu.
Hapo ulipo.
Inatuhusu.
Wewe nakuuma nini?
Inachoniuma wewe umalaya umekuzidi. Umetoka huko leo sound kila muda hapa.
Hivi.
Shida yako wanafunzi.
Hivi. Kwanza nauliza swali.
Swali hilo vipi?
Aliwahi kuwafuatilia nyinyi nani?
Swali hilo vipi?
Na nasemaje?
Swali hilo vipi?
Na safari hii. Safari hii mnunue katambula maana safari yangu ni ndefu kunifuatilia.
Umezidi. Umezidi.
Viatu vitaishi.
Umekanjwa. Umekanjwa.
Ukano unajua wewe.
Ha, una haya wala hujui vibaya.
Ukano unajua wanawake mmenyooka.
Muone kule.
Shepu hamna dongo la mwisho nyinyi yani.
Ona kucha zake kama kapigwa rawadi.
Wanawake hao kwa kweli Mungu aliumba kama makosa.
Hey, wewe kupigwa chogo.
Tusiigize, tusiigize.
Unaigiza nini haswa pale?
Ungekuwa naigiza ungetoka na damu.
Hii damu hii sio damu.
Ungekuwa unaigiza ungetoka na damu.
Mimi niweze. Wanawake wazee mmekalia ombe kufa komaa. Ka.
Unavyokopa una haya wala hujui vibaya, mwanampalamia ukuta kwa Mungu anakutafuta.
Yaani pale kama kakua, yani kama kakukaa, yani kama kakuanza. Bado kukukuna, naona una kipele.
Angalia. Si tulikuwa tunaigiza tu. Tulikuwa tunaigiza sio kweli.
Eti nilikuwa naigiza tu, nilikuwa naigiza ungekimbia.
Hapo kwanza mkiona mpaka mmekaa hapo hamna sera.
Yeah. Eti kwa mpaka Mkapa.
Na nyie mnanitaka, hamna sera nyie.
Wewe ndio hauna sera, kazi ya umalaya tu kwenye mageti ya watu kugonga gonga. Ndio maana leo kila raundi kwa unapita unarudi, kumbe ulikuwa mnamtaka mwanafunzi yule.
Nisameni mimi niombe tu radhi kwa Mungu. Maana ilongo ile la makosa.